And of course it's the first trading show. And so guys, today I'm very lucky. You can't just imagine mwenye nimepatana na yeye and na place yenye niko. So guys, I'm in Kangemi, just past Westlands. Na leo nimepatana na msanii, eh? Si msanii wa wimbo, but we are going to get more about him. Hello.
Hello.
So what's your name?
Brian Gallo.
Sorry?
Brian Gallo.
Brian Garo. Guys, is Brian. Yani ile ni ile timu ya kina Brayo. You can look at him vizuri. And so Brian, it's my pleasure to meet you today. So what do you do, Brian?
Business.
Business? He's a businessman. Haha, you can see, guys. I can see you have so many goodies here. So how about the goodies? Can you tell us more about what you do?
Mi biashara yenye nafanya sana, nafanya kazi na tena nafanya job ya nafanya yangu personal.
So what's your main motive in doing these things?
Hapo sijakusikia.
Nini ilikufanya uanzisha kufanya hii kazi ya kuundaunda tu vitu?
Chenye ilinipea morali ya kufanya hizi vitu, as in mi nilikuwa nimechukua bag yangu and then nimeitisha, nimesupply, wamenisupplyia bag yangu ya kwenda nayo safari, and then nikapanda na bag yangu kwa juu kwa gari. As in venye nilifika kwa gari, kuna rafiki tu akaniuliza, "Hey, hii bagi umenunua wapi?" And then mi nikamuelezea mahali nimenunua. Akaniuliza, "Hii bagi inatoka how much?" Nikamwambia hii bagi inatoka 1500. Akaniambia, "Si unaweza niuzia hii bagi yako, alafu wote ndo nunue ingine?" Hapo ndio nilijipata tu nikapata morali ya kuanza kuitisha hizo bag nini. Saizi hata mpaka unaona nimeitisha ranga hizi, hizi ni za mkono, hizi ni za mkono, hii ni ya kiuno, hizi beads. Alafu kuna zingine, hizi ni vibeti za mkono. Alafu hizi ni bag za mgongo za wanafunzi pia. Hata pia unaweza enda shule, unaweza enda nayo safari. Unaona? Hiyo ndio ilinipea morali.
And sasa Brayo, hizi vitu ni wewe unashonanga ama ni eti unapatanga zimeshonwa, kazi yako ni kumarket?
Ah, no, mi ni kumarket tu, mi sishoni. Mi wananisupplyia, alafu mimi nauza. Nafanya.
Oh, wow. Alafu how is the market? Like, are there challenges that you face? Unauzianga kina nani?
Kuna challenge kwa hizi vitu. Kwa business lazima challenge ikue. Hakuna biashara yenye challenge itakosa kuwa. Watu wenye walinipromote wa kwanza ni my family. Familia ndio walinipromote. As in waliona nimeposti WhatsApp, nikaposti Facebook, wakaamua ni promo, wakaniuliza, "Hey, hizi bags unatoa wapi, ziko smart?" Na mabeshte pia hivyo. Unaona?
Wow, guys, mmesikia challenge ya Brian pata kwa business, just the normal challenge. Na umesikia the biggest motivators wa Brian ilikuwa familia yake. So familia yangu, it's you guys. The online guys that I have are my family. Okay, back to you, Brian. So how long do you work? Like una traveling ama do you have a shop? Uko na place unauzianga apart from kutembea tembea ama unafanyanga aje?
Mimi sina shop saa hizi. Hizi vitu nilitoka beshte yangu, na hiyo beshte ni demu. Mahali kwa tunafanyia job, hiyo demu alikuwa hapo hivyo. Nikaita hiyo demu kando, nikamwongelesha, nikamwambia nataka kuanzisha hizi biashara. Akaniuliza, "Uko na pesa ngapi ya kuanzisha hizi biashara?" And then mimi nikamwambia niko na doo kidogo, kama inaweza make, wacha nijaribu. Kama itakubalika, kama customer watakubali ni sawa. Kama customer wataamua kunipromote ni sawa.
So how much is each purse? I would like to know the price of each purse. Ushanga, nilisikia hii sijui inamaanishanga aje, inaekangwa hapo nyuma. Alafu kuna hii bado ya mkono. Guys, he has very nice things. You can't imagine promoting this guy. So akona bado backpacks. You can get one for your babe. So how much is each?
Actually hizi vibeti zinatoka 550 and then kuna bei ya kuongea. Kama customer tumeenda naye sana chini, naweza mfanyia hii kama 450. And then hizi shanga, hii moja ni ya kiuno na hii ni ya mguu. Hii ni ya mguu na hii ni ya mkono. Hii ya kiuno inatoka na 400. Juu ya hizi beads, sasa hii tuna challenge, sasa hii beads zimepotea. Unaona? Actually unaweza pata customer anakuambia umuzie na so mbili, lakini hapo unamwambia haiwezekani.
Juu ya hizi beads mali zimetoka, alafu unaona tena challenge iko tena, maybe una mwenye anakusupplyia, maybe mnasumbuana naye, unaona. Hasa kama hii moja inatoka na 50, 450.
So guys, mmesikia beans anauza 450, kuna za miguu, kuna bag at 500. You can buy one for your mom, for your girlfriend, hata beshte yako tu. Alafu tuseme, what about the backpack? They are very nice.
Hizi bagi za mgongo nazo zinatoka, hii kama inatoka na 950, mwisho naweza kufanyia 850 ama nikufanyie 8 flat.
Okay, guys, you can see the price is very affordable, 950. Kitu kali, yani mali safi kabisa. And so guys, how can we get you, Brian?
Mimi mnaweza nipata Facebook, unaandika tu pale Brian Gallo. WhatsApp tena Brian Gallo. Sana sana mnanipata tu na Brian Gallo hivyo.
IG, Twitter.
Twitter bado sijaingia huko, sijafungua.
Do you mind giving us your number in case a customer yuko Facebook na yuko WhatsApp anaweza kupigia?
Ya, namba yangu naweza peana ni 07 58 79 71 49.
Wow, basi umepata namba ya Brayo. In case unataka kusurprise demu wako, bado ziko hapa, mali ni safi, mali ni kali. And so for that reason, mi ndiye namwanzishia na hii biashara. I want to buy something ndo niki bend over wasee wajue kuna kakitu. Sawa Brayo, thanks very much guys.
Pia mimi nimeshukuru na Mungu awabariki.
Asante.
Yeah.